Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Bana, kuna mama leo tumebahatika kwanza kupiga naye story. Tupigia simu kasema kuna jambo nataka kutueleza. Lakini mama, sio kawaida yako kuwa umenuna nuna hivi.
Sasa nicheke kilichonifurahisha nini?
Sasa unune kilichokununisha nini?
Kilichoninunisha kipo.
Mama, kwanza habari yako kwanza. Umenishtua sana leo kunipigia simu. Nikajua labda mtaani kumeshawaka tena maneno maneno yameshakuja.
Mtaani kumewaka kwangu sasa.
We.
Yaani bora kungewaka kwa mwingine ungenikuta na raha zangu. Ila umenikuta nipo serious, ili jiwe limepigwa kikazani, alafu jiwe lenyewe limenikuta mimi mwenyewe. Kwa ndo maana umenikuta nipo serious kama nimelamba ndimu.
Lakini wewe ulisemaga utishwi na mtu, mimi hata umbea naweza nikaongea tu, mimi sitishwi na mtu.
Mimi sitishi kweli, ila nahisi huyu anijaribu kucheza nga zangu anifahamu vizuri.
We mama.
Kaingia cha kike, cha kiume. Maana yeye mwanamke kaingia choo cha kiume.
Kuna nini hasa mama Vintishi? Mama Vintishi. Hebu kwanza jitambulishe mwenyewe, watu wengi wanaangalia hawakujui ndio.
Bwana wananijuaga kabisa Mama Vintishi aka Mama France, wananielewa, sio mgeni. Labda huyo mtu anunue simu jana ndo asinijue mimi.
Okay mama, niambie bwana, naonaga mama unaamshaga sana lakini leo naona kidogo natulizwa.
Lazima kwanza moto ushuke. Maana hapa akili yangu haiko sawa. Naona haya majaribu yananifuata mimi tu. Yaani haya majaribu yanakuja tu kwa upande wangu. Baba kwanza mimi nashukuru kwa kuja kwanza, yani nilivyovurugwa nikasema hebu kwanza yule kijana namba yake naye. Nikatafuta kwenye simu mara mbili mbili kwanza nilivyovurugwa, maana hata nilishaigi kuku sijui nimekusevu nani. Tafuta tafuta huko na huko nakuta nimesevu mwandishi wa habari. Kumbe huyo. Nikakupigia simu baba, mwanzo na mkasa. Baba Vintishi anachonitafuta huyu baba. Anatafuta apotee ulimwengu wa dunia asionekane. Ananitafuta kitu gani? Au ananitafuta mimi walimwengu kila siku aniongelee vibaya?
Kuna nini hapo? Kwanza baba Vintishi sielewi hata story yake kipindi kile ilishaga wapi. Niliona tu kama imepotea potea tu.
Hai, mbona yule dada baada ya kaja kakili tukaongea imekwisha. Mimi kama binadamu siku zote nimeumbiwa nini? Kusamehe. Sijui umenielewa? Ila naona huyu mwanaume sasa mapicha picha ananiletea. Mapicha picha sasa hivi haya ya Kihindi.
Kwa nini?
Maana lile mwanzo la kizungu limeisha simple simple tu, hili sasa baba la Kihindi.
Nyingine sasa. Hebu rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Hapa tuendelee.
Unipati vizuri eh? Baba nao naeka eka.
Nataka uonekane kule watazamaji wajue nini unachopitia.
Ai, watazamaji wana jambo. Wataanza tu.
Kuchamba.
Mapema tu ushazoea, na mimi siachi kwa kuwa nimezoea. Maana ninachokozwa.
Ndio, yale alishaje?
Yale ameisha kirahisi tu, ila wenyewe wamesemaje, sisi hatutaki tena ukayatoe kwenye media. Umeona, tusameheane, sisi wote watu wazima, sisi wote wanawake. Mimi nimekosea, mimi kama binadamu nikaona ni flash. Maana
Yule mwanamke aliyekuibiaga mume wako.
Mama Latifa. Kwa nika flash muda maisha mengine nini yaendelee. Na ndio maana ukaonaga ile issue ikawa kimya. Hata ulinionaga mtandaoni hukunionaga.
Sijai kukuona ndio.
Kwa ile issue iliisha tu simple. Sasa balali kajaje? Hapa kati huyu baba mambo alokuja kuniletea ya maajabu maajabu. Kaniletea mpangaji nyumba yetu sisi vyumba 6. Kama nyumba yetu vyumba 6.
Mliojenga na
Ai, kumbe tujenge na nani na yeye baba?
nikajua umepanga.
Mbona tena unaharibu? Kapanga nani sasa? Mimi nakwambia nyumba yetu vyumba 6 unaniambia tumepanga.
Sawa, tuendelee.
We baba bwana, mwezio bongo sha data ishazima hapa. Bado uongee kidogo maana betu yenyewe kichwani hapa ina 2% muda wote inazima.
Basi.
Sasa wewe unanivalagiza ndo nini kuvalagizana?
Yaisha.
Umeona? Haya, mke wangu he. Ngoja tulete mpangaji hapa. Mama hilo la maana. Vyumba kama hivyo watoto wengine wapo mashuleni huko machuo, bora hata iko kijela nini kisaidie watoto. Baba mnaambia nimeletewa yule mpangaji. Mimi ndio mwenye wa kuchukua hela, maana mimi mpangaji akija mimi mwenyewe. Kwanza avomleta kamleta msela wa kike. Umeona, nikasema je, mimi nilitaka nini mtu na mke wake. Umeona? Sela nini hamna shida mke wangu. Msichana tu msicharabu tu ngona family life. Mzigo baba nimechukua mwenyewe.
We.
Mtoto tukalipa miezi 6 na mimi mwenyewe nimesainisha mkataba.
Yule huyo msichana.
Huyo mpangaji baba tena naomba unisikilize kwa umakini, unisikilize kwa kituo, kwa nukta likuingia akilini. Maana mimi nikianzaga watu wanaanzaga kupiga mikelele, wanabweka kama mbwa. Tena wakae kwa password wasikilize vizuri. Tilipoisi chaki mnipopoa wala mnichambe. Umeona? Sasa kitu kilichofuata mimi kweli nikachukua ile kodi. Haya, mpangaji kaingia.
Miezi 6 mama imeisha. Mtoto tena kalinyo tena miezi 6 nyingine.
We.
Sasa kitu kilichokuja kutokea, kumbe naishi na mke mwenzangu nyumba moja.
Hapo unanichanganya kidogo, hapo unanichanganya kidogo, hapo unanichanganya.
Sasa we baba, sijui hata wewe nakuchanganya mimi na mimi lilonkuta, sintachanganyikiwa.
Unanichanganya kusema kumbe naishi na mke mwenzangu nyumba moja. Kivipi sasa na wewe mpangaji anahusikaje wewe kuishi na mke mwenzio nyumba moja?
Baba wewe, picha lilivyoanza, yule sio mpangaji, sijui yule mwanaume tena akachukua gari hela. Mimi nimechezewa gemu, mimi nimechezewa kizungumkuti, mimi nimefanywa kama poyoyo, sijui umeelewa. Yule mtu naambiwa mimi hela kodi nimechukua mimi mwenyewe, kumbe bwana yule mke mwenzangu na mume wangu, picha linaanza kaoa kabisa wa ndoa, yani sio mchepuko. Nyinyi baba watu wabaya nyinyi, mbinguni mtafika mmechoka sana.
Watu mnayacheza haya madude bwana.
Hata huyo Dula Kabila alosema wewe baba pita huku, hampiti.
Kumbuka Chege mwaka fulani aliimba ili dude bwana we la kimataifa. Naona kama la kimataifa hili.
Nyie kwanza kama huyu baba nyinyi, huyu baba serikali muangalie vizuri jamani. Huyu baba ataleta masababisho makubwa. Kwani ananitafuta nini huyu baba vimtishi kwanza? Baba unaambia dada yule picha linaanza mke mwenzangu. Tena nilikuwa sijui zumbukuku mama mpaka unakaribia mwaka nilikuwa sijui.
Unaishi nyumba moja na
Nyumba moja. Baba hivi unaelewa inavyouma?
ngoja kwanza kabla hatujafika kwanza uligunduaje? Tuanze kwanza maisha mliokuwa mnaishi wewe na mpangaji wako. Labda yalikuwaje? Mlikuwa mna chuki, mama mwenye nyumba tunajuaga mnakuwaga kidogo mdomo mwingi.
Yaani kwanza yule binti kwanza, mimi kwanza mwezo sina baya na mtu. Mimi ukitaka chuki na mimi ukitaka kunichokonoa na mimi nachokonoana naye mwanzo mwisho. Mimi sina muda mchafu sijui wa kumchukia mpangaji mwenzangu sijui nini aka. Umeona? Yule binti wala alikuwa hajaonyesha action yoyote. Baba mimi nimekuja kugundua siku moja tu. Yule binti kaacha mlango wazi kaenda kuoga. Mtoto wangu unaambiwa katoka na albamu. Ndo ninakuta zile picha za harusi mume wangu na yule binti. Sijui umenielewa? Hivi nyinyi huyo baba ananitafuta nini? Baba ninavyokuambia nguvu sina. Mwili wote umelegea. Pressure sio pressure mimi. Kuzidiwa sio kuzidiwa, nipo katikati. Yaani kwanza mimi we baba kuongea mimi na wewe hapa najikaza. Ila ile fukuto lilokuwa kwenye moyo wangu.
Kumbe muone lete huko pembeni kidogo.
Yaani huyu baba kiboko. Yaani kwanza picha linaanza huyu kaamua kufunga idimba 2023 kaamua mzigo kuleta ndani ti. Ila huyu baba bado hajalogwa.
Mle ndani mlivyokuwa mnaishi binti akwata na kiburi kiburi, basi ukimwambia deki
Yaani bora hata angenionyesha mwezio hizo dharau. Mimi nakwambia picha ile ndio imekuja kuleta balaa. Kuona zile picha zile ndio imekuja. Sasa ninakuja kumuuliza jibu nilopewa. Nahisi huyu binti hajajuaga hata habari zangu.
pewa jibu ukakaa.
Kwanza nimetulia kama nimemwagiwa maji. Mimi ukaniambia kwani vipi? Mimi ndio kila kitu kanielekeza na mimi hapa nishafika. Kama wewe bi mkubwa mimi bi mdogo. Nikamwambia sasa mwezi huyo kakutania na kashabadilisha na dini. Kama nilivyokuambia sasa dini yetu ya Kikristo. Kwa yule baba sijui kaenda kumlagai huko mama, wamefunga Kiislamu. Hivi unaelewa huyu baba ana laana kubwa. We baba niache. Mama haya yajayo yanafurahisha. Yaani ile picha naona ile trailer, picha kamili ili hapa. Ili baba ndo picha kamili. Huu mdundo mix huu. Huu mdundo utawapiga wote watu wawili lazima wacheze mdundo huu. Huyu binti mgeni mtaa huu aje kwanza angeuliza historia yangu. Angeuliza historia yangu kwamba nina historia gani, nina rekodi ipi? Siongee sana baba. Na hivi ningekuwa msichana mwingine pale nilivyomuuliza angeniambia hata kiustaarabu kwamba mama mimi sikujua 1 2 3, lakini kama ukujua kwa nini uingie nani nyumbani kwangu upange? Ina maana mchezo kabisa ambao nini washaupanga. Mtu asojua wewe unaanzaje kwenda nani kupanga humo humo nyumbani kwake? Ina maana huu mchezo nini wameshaupanga kila kitu. Baba, nguvu sina. Sina cha kuongea.
Pole sana. Huyo binti sasa labda alikuwa sasa anapeweje zile zamu kwamba mmeo anaenda kwa mke mdogo, anakuja kwa mke mkubwa humo ndani mpaka washindwe hata kukuonyeshea wewe mpaka uje ugundue kupitia picha.
Yaani nakwambiaje, kwanza pengine wale wamejipanga. Pengine muda mwingine yule binti utakuta hayupo, mama naenda kazini, mimi nafanya kazi ba.
Kumbe yani wale yani mimi hata kwanza mchezo ndio nilikuwa nafanywa siuoni. Ina maana wale pengine yule binti akiaga na mwanaume anasema anaenda kazini, pengine watalala huko hata nyumba za wageni siku tatu, alafu kisha anarudi kutokana. Mimi nilivyoona zile picha, alafu baadaye nilivyojifikiria nikaona na maana yule binti akitoka na mwanaume naye anatoka. Kwa hiyo wale zile zamu itakuwa wanamalizana huko. Sasa wapange hapa na hapa, na mimi na maana nisigundue siku zote hizo. Ina maana ningegundua tu.
Hujawahi hata kuona basi wana mazoea yale hata kupiga story?
Tena wameuchuna vizuri. Baba wewe umeuchuna vizuri. Alafu mimi muda mwingine asubuhi kama unavyojua navusaga mandazi yangu natokaga zangu barabarani. Upo. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa tu wale wa kuachia chansi wakafanya yao asubuhi. Mimi ningeenda saa 12 ndugu yangu mpaka saa 5 saa 6. Je, hayo masaa 6 hawajafanya yao? Nyewe wanaume wabaya sana. Huyu baba Vintishi kipo anachokitafuta.
Binti mwenyewe unamjua labda kwamba mlikuwa mnajuana kabla au ndio umemjulia kwenye nyumba?
Nimemjulia nilivyoletewa kama mpangaji. Na ndio maana nakwambiaje, kwanza mgeni mtaa huu. Laiti angesikia historia zangu wala asingejaribu kucheza. Yaani asingejaribu, alafu ukaingia kwenye mdomo wa mamba. Yaani siongee wewe binti, mimi nitakupambanisha naye tu. Sijui umeelewa, nitakwambia tu wewe pengine yuko pale anafua au yuko pale anafanya hivi. Umoja na majibu ya shujaa ya kishujaa. Unaelewa na majibu ya kishujaa?
Unaishi nyumba moja na mke mwenza?
Umeiona hiyo? Hiyo umeiona?
Nimeipenda bwana.
Hatari.
Na saizi baada ya kugundua labda mmeo anaonyesha hali gani na huyo binti mwenyewe anaonyesha hali gani?
Kwani wewe Bavintishi mjui salamu zake?
Unajua hatujawahi kuongea naye hata siku moja, hata hujai hata kutuonyesha.
Nitaonyesha tu. Huwa siku zote mtu anafanya mambo ya ajabu atataka hata aonekane. Azalilike huko mtaani ili asiendelee watoto wengine kuwatongoza. Anajua akishaonekana huko watazomewa mitaani, ndio maana hataki.
Kwa hiyo sasa umeipangeje kama kwa nini basi hata usitafute watu wakubwa wa kuwashirikisha, muongee, mjadili, mkae na huyo binti yaishe?
Hivi kwanza we baba, mimi naanzaje kwanza kukaa na mkubwa tujadili au yaishe? Yaishe kivipi? Kutokana na wao walicholeta dharau. Sijui umenielewa? Walicholeta dharau. Hivi mtu mpaka anakuletea ndani kwako, jamani, mimi nijadili nini? Nitake ushauri gani? Afu mimi jeshi la mtu mmoja tu ukumbuke. Mimi sitaki suluhu na mtu. Yeye kwa kuwa kajiamini, ujue mpaka mtu anatoka huko anaingia ndani kwako, huyo kashajiamini. Kwa hiyo mimi niweke kikao nigundue nini kwa mfano?
Kuna tabu gani mwanamke mwenzako akistiriwa?
Mimi sio mwanamke mwenzangu sasa. Mwanamke mwenzangu siku zote mtu hata akutambulishe basi. Sio hao wametumia kwanza ule utapeli. Wametumia utapeli, wametumia usaliti wa hali ya juu. Kwanza picha walocheza shetani mwenyewe yupo pembeni anakunywa Pepsi baridi. Kutoka na hiyo game walonichezea mimi, wamenichezea game la kwenda. Yaani hata sielewi. Aya, mimi nitake suluhu la nini? Nitake suluhu mimi yule ndugu yangu tumetoka tumbo moja mpaka nitake suluhu na yeye. Wewe baba nahisi wewe nao ushansahau, hebu vuta kumbukumbu vizuri.
Yaani kwamba tu ili msameane haya mambo yaishi kawaida. Yule awe tu mke mwezio, mkae pamoja, mjadiliane hata ukiwa na shida.
We baba ya moyo huo wewe unao. Moyo huo unao. Angetaka uke mwenzangu angekaa huko mbali, sio pale. Hivi wewe unaelewa nilivyotesekea kile kibanda kikili kikili nahangaika kunako wewe unaongea nini? Kwa hiyo unavyotaka tusameane, mwisho wa siku ule atalipa kodi au atakaa bure?
Si mke mwezio mtakuwa mnaipanga maisha pamoja, ikiwezekana yeye anakanda mandazi, wewe unakatakata, mnachoma, mnaenda kuuza.
Baba unarahisisha tu. Chukulia wewe ndo kama mimi inakuwaje? Yaani vaa uhusika wangu. Alafu nachukulia tu rahisi rahisi.
Mavintishi, tatizo lako unakuwaga na hasira sana.
Na hasira
Yule pale ni mwanamke mwenzako.
We baba we kweli bwana, mimi naona mimi nayo mahojiano yashaisha hapa. Naona tu hapa unanipandisha mzuka wangu. Yaani wewe kuna muda mwingine naye hata msaada unakuwaga una.
Basi tu basi leo sasa nataka nikusaidie.
Yaani mimi mpaka nakuitaga wewe hivyo uthibitishe watu wapelekee ujumbe wajue. Maana mimi nikifanyaga mabala yangu wanaanzaga kujitetea, sikutembea naye mimi. Sijui hivi na hivi. 1 2 3 achelewagi. Naonekana mimi ndo mwenye makosa. Sasa we baba hapa naona kama unataka kunipandisha mimi hasira yangu. Sijui ongee naye wewe mke mwenzio vinavyokuweza. Mke mwenzangu kumaanisha nini?
Unajadiliana.
Ukwende na wewe bwana, hebu bebaga hivyo vikamera vyako uende huko, naona unanizimia data hapa sasa hivi.
Ana umri gani? Ana umri gani?
Umri mimi nimemzaa. Swende mwenyewe kamuone.
Ila ni mwanamke mkubwa tu kama wewe. Sasa unanikaripia mimi.
Wewe baba na wala na naona unanichanganya tu, hata upata wapi umri wangu mimi?
Ni mdogo mdogo.
Sasa mdogo angeweza kumiliki Bavintishi.
Kwa mkubwa.
Ila nifikiri mimi mama lao bwana. Huyo mtoto mdogo tu naona kama kuingia kwenye anga zangu, basi kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Namuonea huruma. Yaani ninacheka hapa ila nina langu moyoni. Yaani
Unaweza tukaenda tukaongea naye mimi na wewe.
Hivyo baba umelogwa, umechanganyikiwa wewe.
Tukasikia majibu yake.
Siuende sasa, mimi niende nikaongee naye nini? Au unataka nimwashe mibao mbele yako?
Basi haina haja.
Baba unasababisha mauaji.
Haina haja ya kupigana.
Kitu gani sasa? Niongee naye nini sasa mimi?
Basi mimi nataka ukanitambulishe kwake.
Nimtambulishe nani? Mimi mamake mzazi au mamake mdogo?
Nataka nimjue.
Sasa mwambie mtafute Bavintisha kutambulishe. Wewe umelogwa eh?
Basi hata nionyeshe kwamba
umelogwa na wachawi. Nyumba yangu unaijua, utamtafuta kwa muda wako. Kwani mle ndani sio wanawake wawili, tupo wangapi? Si tupo 10. Nipo mimi na ukiona sura ngeni ndio huyo huyo. Ona nataka nikutambulishe mimi, nikutambulishe nini?
Ataniona mnafiki, hatajua kama wewe ndio umeniita.
Wewe si ndo kazi yako mjini. Kwa hiyo unaogopa unafiki? Ha? Wewe baba unachekesha eti niende ukanitambulishe sijui hivi na hivi, unataka kutoa barua uchumba. Wewe ndo kazi yako, nenda.
Atakubali.
Ah, babu wewe sijui mimi hayo maswali yako kwanza. Na unaninyong'onyesha tu. Ila wewe subiri mziki utakaye kuja. Na hisi huyo anitambui vizuri.
Okay, mimi ngoja nikajaribu kwanza kuongea naye.
Utajua wewe hiyo.
Nimwambie nini?
Sijui. Sasa cha kumwambia mimi nakufundisha hivyo baba umelogwa eh?
Basi sawa, mwelekeze hapo kwamba alipoingia amekosea kidogo.
Nasikia najua habari zangu atazipata tu mtaani. Alafu mtumbwi aloingia wa vibwengo. Huku jini, huku shetani, huku mzimu. Atafly na show. Naona huyo anachezaga huko ndo asipochezaga. Kwangu huu mziki. Atafly, mimi siongei sana.
Mbona umeongea sana?
Niache bwana. Sasa kumbe unanihoji unataka niongee nini? Kwenda kule na usiniharibie mafaili saizi.
Okay, Mama Vintishi, basi sawa tuondoke zetu sisi huko.
Uende na nani?
Mi siendi na wewe, ila nataka wewe ukishaingia mimi nitakuja nigonge mlango, nikifunguliwa nitaongea na wewe binti, nitaka jitambulishe nini.
Ah, sasa nyinyi mtakavyoanza kuhojiana wakiongea shit wewe unataka nimrukie? Ah, wewe unapenda upembanishi wewe.
Namweka pembeni. Namweka pembeni.
Au naye chawa?
Sio chawi.
Zinakustiri hizo.
Nataka nikamweke pembeni tuongee.
Umweke pembeni nini? Nenda kwa muda wako, kwani nyumba yangu si unajua, gonga mmoja. Uende na mimi vipi? Wewe mtaa huu tayari washakupunguza akili, maana mtaa wetu tunavyoishi nao na wewe umejiingiza huku. Hivyo umeona wewe wanakujaga huku.
Mimi nimeona bora niwe na ripoti kwa sababu hivi vitu ninaona vinanichanganya sana. Yaani nyinyi hamwachi kila siku.
Na litakukuta jambo, maana mtaa wenyewe huu siku likukuta jambo ndio hiyo mikabela utashindwa kuibeba. Pole sana.
Okay, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, kisha umesubscribe kwa kwanza kupata kila video tunao.